Marekani na Kenya zimetia saini makubaliano ya ulinzi. Hatua hiyo inaifanya Kenya kuwa taifa la kwanza barani Afrika litakalopokea rasilimali na msaada kutoka Marekani kufanikisha azma yake ya kuongoza ujumbe wa kimataifa wa kulinda amani nchini Haiti na kukabiliana na magenge ya wahalifu yanayoendeleza ghasia katika nchi hiyo. Mengi zaidi na Zainab Aziz.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na waziri wa ulinzi wa Kenya Aden Duale wametia saini makubaliano hayo katika mkutano uliofanyika kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Makubaliano hayo ni mwongozo wa masuala ya ulinzi wa nchi ya Kenya kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, wakati ambapo eneo la Afrika Mashariki limeongeza kasi ya vita dhidi ya kundi la Al-Shabab lenye mahusiano na kundi la kigaidi la Al-Qaida. Waziri Austin ameishukuru Kenya kwa kujitolea kukiongoza kikosi cha mchanganyiko wa maafisa kutoka mataifa mbalimbali cha kulinda usalama nchini Haiti, na amesisitiza ahadi ya serikali ya Marekani ya kuipa Kenya ufadhili wa dola milioni 100 ilizoahidi kwenye mkutano uliofanyika kandoni mwa mkutano uliomalizika mjini New York wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
And I also thank the Secretary for Kenya's willingness to
Namshukuru waziri wa ulinzi wa Kenya kwa kuthibitisha nia ya nchi yake juu ya kuongoza ujumbe wa kimataifa utakaosaidia kulinda usalama nchini Haiti. Marekani iko tayari kuunga mkono ujumbe huo na tutatoa msaada wa kifedha na wa vifaa. Tunakusudia kushirikiana na bunge la Marekani ili kupatikana hadi dola milioni 100 kusaidia azma hiyo. Tunaihimiza jumuiya ya kimataifa kuiga mfano wa Kenya kwa kutoa maafisa zaidi, vifaa, wasaidizi, mafunzo na ufadhili wa fedha.
equipment, support, training and funding.
Kenya imeahidi kuwapeleka maafisa 1,000 wa usalama nchini Haiti kupambana na vurugu zinazoendeshwa na magenge ya wahalifu. Ujumbe huo unasubiri kibali rasmi kutoka kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hadi sasa nchi hiyo tayari imepata idhini ya awali kutoka kwa Umoja wa Mataifa na Marekani. Waziri wa ulinzi wa Kenya Aden Duale amesema nchi yake iko tayari kuwapeleka maafisa wake nchini Haiti, na ameitaja historia ndefu ya ulinzi wa amani duniani ya Kenya kuanzia nchini Kosovo, katika nchi jirani ya Somalia na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, wanaharakati wa haki za binadamu wameelezea wasiwasi wao juu ya kupelekwa askari wa Kenya nchini Haiti, wakikumbusha ukiukaji wa haki za binadamu wakati wa operesheni za usalama za ndani ya nchi hiyo. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya usalama nao wameelezea wasiwasi kwamba kutakuwa na kikwazo cha lugha kati ya maafisa kutoka Kenya, taifa linalozungumza lugha za Kiingereza na Kiswahili, na watu wa Haiti ambao lugha zinazotumika nchini humo ni Kifaransa na Creole.